Chungu nzima. Mmeshasikia stori zao. Ili waimba walikuwa wanajichoma sindano. Sindano za madawa ya kulevya. Wanakunywa na konyagi kidogo. Ndio maana mnafananisha makanisa yote. Mnachojua makanisa yote yapo kwa ajili ya kukusanya sadaka za watu. Nisikilize yeyote unayesikia mahali popote. Liko kanisa linashushwa kutoka mbinguni, liko kwa ajili ya kukusanya mateso ya watu, liko kwa ajili ya kukusanya pombe za watu, liko kwa ajili ya kukusanya mateso ya watu, pombe za watu, bangi za watu, magonjwa ya watu, wizi wa watu, ukahaba wa watu. Na kwa sababu hiyo Yesu apate kudhihirika ya kwamba kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Kwa hiyo kama utapandishwa cheo kwa sababu ya kushughulika na Mbarikiwa na kipande, na kipande, kama utapandishwa cheo kwa sababu ya kushughulika na mwenye haki na kipande, kila unayeshughulika, niko tayari kwa hukumu yoyote, wakati wowote, kuwekwa popote. Baba zangu wasingechinjwa kichwa kwa ajili ya kutangaza kusimamia haki, Mbarikiwa nisingekuwa hapa. Niko hapa, kuna watu walihatarisha maisha yao, nitakusomea kwenye Biblia. Kuna watu waliteswa, kuna watu waliuawa, kuna watu waliumizwa vibaya kwa sababu ya haki. Biblia ikapata heshima. Niliposoma nikaanza kuchungulia nyuma kuna nini watu hao mpaka wawe tayari kufa. Nikajua kuna maisha yasiyo na hatia, kuna maisha yenye uheri milele na milele. Utateswa ndio, utaonewa ndio, lakini maisha yenye uheri milele na milele. Mimi niliwaambia, niguseni tena na tena, mnamjeruhi nyati. Niguseni tena na tena. Huwezi kunitishia kifungo, huwezi kunitishia kuniua, huwezi kunitishia mateso. Mimi utanitishia tu kama ungeliona jambo baya juu yangu. Nitakuogopa nikitenda baya. Watu wanasema kwamba usiseme ili wakuonee huruma. Anaonewa huruma mhalifu. Mimi sio mhalifu.
Kweli.
Kuwa mhubiri sio uhalifu. Kuwa mwenye haki sio mhalifu. Sihitaji huruma yako, ukihitaji kunifanya chochote nifanye, ukijua ninachokifanya ni cha haki. Niache nifanye ingawa na majeraha ya mtoto wangu aliyeondoka kwa sababu ya kadhia na udhia na haya unayosema unafikiri unatekeleza sheria. Nendeni mkaangalie vijana. Wametoka airport hao wote kilimo cha maendeleo.
Kirabuni ameshika bia na anakunywa na gongo. Nimesema ndugu, tuliambia jinsi tuje kuchukua. Amesema na mimi nashukuru kwa shetani amenitawala. Mama Musa, shika pombe yako ndugu yangu, twende kanisani.
Haleluya. Wataongea siku nyingine. Kuwa na